Kuwaambia maneno mengine mawili, sawa sawa. Hapa Nakuru, ile hospitali yenu kubwa hapo, huyu gavana wenu Susan Kihika ameniambia niweke pesa pale, na nimekubali ya kwamba tutainua hospitali yenu ya Nakuru iwe hospitali level 6, na tayari contractor yuko pale. Nyinyi mnanielewa? Tayari contractor yuko pale. Vile vile nimesema ya kwamba hii Nakuru pale tuko na stadium ya Afraha, si ni kweli? Ilijengwa hivi hivi. Sasa nimewaongezea milioni 500 kujenga stadium ya Afraha iwe ni stadium ya international standard. Mnanielewa my friends? Jambo la tatu, hapa Nakuru nyinyi mnajua kuna wananchi wengi hawajafikiwa na stima. Ni kweli ama si kweli? Nataka mnisikize tena watu wa Nakuru. Tumewaongeza na Gilgil. Oh, Gilgil. Watu wa Gilgil. Gilgil hoye. Si ni Nakuru County ama ni namna gani hii? Gilgil, eh? Watu wa Gilgil. Pia Nakuru County hii tumesema tuwaongezee pesa ya kuunganisha stima, na serikali ya Kenya tumetoa bilioni 2 pesa ya Kenya tuwaunganishie stima watu wengine 20,000, manyumba zingine 20,000 hapa Nakuru County. Tunaelewana? Sikizeni ndugu zangu watu wa Nakuru. Mimi nilisimama hapa kwenu Gilgil nikawaambia tutakuwa na program ya housing ambayo itatusaidia kupanga ajira ya hawa vijana. Hiyo program ya housing hapa Nakuru tunajenga nyumba 22,000 Nakuru County. Tunajenga soko 25 mpya hapa Nakuru County. Tunajenga hostels ya vijana wetu wa university, wa TVET, wa KMTC ya wanafunzi 8,000 tunawajengea hostels. Tumeweka pesa ya serikali shilingi bilioni 40 hapa Nakuru County. Mimi nataka niwaulize watu wa Gilgil. Gilgil hoye. Mimi nataka niwaulize, serikali gani ingine imejenga soko 25 Nakuru County? Serikali ingine gani imejenga housing Nakuru County? Serikali ingine imejenga hostels Nakuru County, serikali gani? Mnasema twende mbele ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Tubadilishe Kenya? Mnasema tuendelee? Niliwaambia tutabadilisha ama tutapunguza gharama ya mbolea. Tumebadilisha, hatujabadilisha? Niliwaeleza tutawaajiri walimu zaidi. Saa hizi tuko na walimu 79,000 tumeajiri na wengine 24,000 tunaajiri. Kufikia Januari tutakuwa tumeajiri walimu 100,000 in 3 years. Mimi nawauliza ndugu zangu watu wa Nakuru, mnasema tushirikiane? Si mnataka tubadilishe Kenya? Si mnasema tubadilishe nchi yetu? Na mimi nawaeleza, nchi ya Kenya haiwezi kubadilishwa na siasa duni, haiwezi kubadilishwa na ukabila na chuki na migawanyiko. Nchi ya Kenya itabadilishwa na miradi na mipango ya maendeleo. Ama ni aje watu wa Nakuru? Ama mnasemaje watu wa Nakuru? Gilgil. Mnasema niendelee na kazi? Ninyoroshe hii kazi? Nasikizeni my friends. Unajua mimi nawaambia hivi, na mimi wacha niwaambie kabisa mapema kutoka roho yangu. Hawa jamaa wengine, si mnajua hawa jamaa? Hawa jamaa wengine wamekuweko siku nyingi, mpango yao mnaielewa. Si sisi tunaongea hapa barabara, maneno ya kujenga hii barabara, si tunaongea mambo ya kuunganisha stima, mambo ya housing, mambo ya markets, mambo ya hostels, mambo ya stadium, mambo ya hospitali. Ni kweli ama si kweli? Lakini wale majamaa wakifika hapa, si, na watakuja, watawaambia nyinyi mambo matatu. Watawaambia one term, Kasongo must go.
Finish. Sasa wewe mtu ya Gilgil, mimi nawauliza, hiyo ni sera ya kubadilisha Kenya? Hiyo ni ujinga ama si ujinga? Si ni ujinga mkubwa sana? Sasa mimi nataka niwaulize hawa majamaa, mimi nimewauliza, niliwaambia juzi, tafuteni sera, tafuteni mpango, tafuteni agenda, ndio mkuje muwauzie wa Kenya. Hii one term Kasongo na must go sio sera. Na wakiendelea vile wanaendelea, Wakenya waliwaonyesha jana. Si jana kulikuwa na uchaguzi Kenya? Walipata viti ngapi? Si walipata zero? Kati ya viti saba ya wabunge na seneta, wale majamaa wa United in Defeat walipata chochote? Si walianguka? Si wamekuwa wakituzungusha zungusha hapa? Sasa wako na ilani. They have now been given notice by the people of Kenya. They have to come up with a plan or an agenda or a vision. Otherwise, one time Kasongo na must go. Hawa tutawanyorosha asubuhi na mapema. Gilgil hoye! Ama mnasemaje? Mimi kwani sasa mtu wa Gilgil, mimi nataka nikuulize. Wewe utapigia kura mtu ambaye hana agenda? Mtu ambaye hana plan? Mtu ambaye hana sera? Utapigia kura? Wale majamaa, nami nimewaambia because I am a fair person. Nimewapatia information mapema, nimewajaribu kuwasaidia, nikawaambia tafuteni agenda. Sasa wale majamaa agenda hawana, mpango hawana, sera hawana, maono hawana, hata akili. Sasa salala. Sasa ati mimi nauliza watu wa Gilgil, bila sisi ni ndugu moja na umoja ni nguvu, na hii Kenya tutafaulu tukisimama pamoja. Watu wa Nakuru mnasema tutaungana jameni, tushirikiane, tufanye kazi pamoja. Hebu nione wale wanasema tutafanya kazi pamoja, watu wa Nakuru. Basi mimi nasema asante sana kwa kutukaribisha. Sasa mimi niko na contractor mwingine ananingoja kule Mau Summit. Naenda huko saa hii kuanzisha hii barabara, kwa sababu mimi nataka hii barabara ikamilike mapema, si ndio? Ama nyinyi mnasemaje? Si tumalize hii barabara tuende kazi nyingine? So wacha nichukue nafasi hii nimkaribishe Martha Wangari, mbunge wetu wa Gilgil, atusalimie tu dakika moja.